Yes, karibu tena kwenye Uswazi Info, moja kati ya channel ambayo inakuletea stori zote za mastaa unaowapenda na stori zote za mtaani. Sasa nikusii tu, kama kwa mara ya kwanza unatembelea channel hii, basi cha msingi fanya kitu kimoja: subscribe, turn on notification, like, share, comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi zinapowekwa. Sasa moja kati ya story ambayo imetrendi sana mtandaoni siku ya leo ni hii hapa, inahusiana na Meja Kunta pamoja na King of Singeli ambaye anafahamika kama Dulla Makabila. Hawa jamaa awali walikuwa moja kati ya washikaji ambao walikuwa na bow sana, hata namna ambavyo walikuwa wakishirikiana kazi zao na nini, lakini sasa hivi hawa jamaa wameingia kwenye utata mkubwa sana baada ya Dulla Makabila kuzinguana ama kugombana na Meja Kunta, na inaonekana Meja Kunta amemind kweli kweli na yuko serious sana hili, na imefikia hatua mpaka kumtolea mapovu na kuongea mambo ambayo sisi watu wa pembeni tulikuwa tuyafahamu. Hiyo inaonekana namna ambavyo wao wamegombana. Sasa turudi kwenye topic, nini ambacho kimesababisha wawili hawa kugombana na kuanza kutoleana mapovu? Tunafahamu siku kadhaa Dulla Makabila ametoa ngoma yake ya Pita Huku, na kwenye hiyo ngoma ameeleza mambo mengi sana ambayo watu wanayafanya ya kumkosea Mungu na vitu kama hivyo hapo. So kama ukizingua unapita motoni au unaenda peponi. Sasa Meja Kunta amefunguka leo, amesema kwamba kipindi ngoma inatengenezwa yeye alifika studio, na alipofika studio alikuta Dulla Makabila tayari ashatengeneza ile ngoma ya Pita Huku. So Dulla Makabila akamwambia Meja Kunta, yo mwanangu, hebu jaribu kuisikiliza hii ngoma, utoe comment yako. Meja Kunta akaisikiliza ile ngoma, na alivyoisikiliza akamwambia, bro, umetisha sana, ngoma ni kali kinoma noma, lakini kuna sehemu moja mimi kama sijapenda kile ambacho umefanya. Na ukisikiliza vizuri nyimbo ya Dulla Makabila Pita Huku, mstari wake wa mwisho anasema kwamba hata Lava Lava aimbe vipi lakini haonekani. So alisema kwamba na uchawi mkaupeleka usafini, hata Lava Lava aimbe vipi haonekani. So Meja Kunta hili likawa limemgusa, akamchana pale pale studio, bro, ngoma ni kali, lakini hiki ambacho umekifanya itakuwa kama diss track, itakuwa kama umemdhalilisha bro. Ukiangalia wewe Dulla Makabila tayari ulikuwa WCB pale, na Diamond alikuwa anakupa airtime kubwa sana mpaka hapo ulipofika. So kama hiyo issue kumtaja Lava Lava humo haijakaa sawa, kama itakuwa poa, ikiwezekana ufute basi. Baada ya ikaishia hivyo, lakini Meja Kunta hakutegemea kama ile nyimbo ikitoka kile kipande kitakuwa, lakini Meja Kunta amefunguka baada ya kuona ile ngoma kutoka na kile kipande cha kumdisi Meja, cha kumdisi Lava Lava kilikuwepo. Meja ameeleza kwamba Lava Lava ni moja kati ya bro ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wake. Ukiangalia ngoma ya Wanga Wabaya ambayo ameshirikiana naye na Lava Lava ni ngoma ambayo imempeleka sehemu kubwa sana, imemuongezea mashabiki wengi sana na kumfanya aonekane msanii mkubwa sana kwenye upande wa Singeli. Kwa hiyo kipande cha Dulla Makabila kumponda Lava Lava ni kitu ambacho Meja Kunta amemind, na ameweka wazi, amesema kwamba mimi sijapendezwa na iko kitu, na kuanzia sasa hivi sitaki story yoyote na Dulla Makabila. Kwanza sio mshikaji wangu na sio mwana, na hata tukikutana popote kila mtu habaki na 50 zake. Hiko ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni, na ukiangalia hata Meja Kunta amemunfollow Dulla Makabila kuonyesha kwamba amemind kweli kweli, na mpaka sasa hivi Dulla Makabila hajatoa tamko lolote wala kumjibu chochote Meja Kunta. Lakini Meja Kunta tayari ashafanya interview mbalimbali na baadhi ya media na ameeleza wazi kwamba anamchukia kweli kweli Dulla Makabila kwa tabia yake ya kuponda ponda baadhi ya watu na kumsema Lava Lava kwenye ngoma yake ya Pita Huku. Kumbushe tu usisahau kusubscribe, comment, like, share ili pia uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi zinapowekwa. Hii ni Uswazi Info.